Hi darlings, karibu tena kwenye darasa letu la urembo, na leo basi naenda kuonyesha namna ambapo unaweza kutumia rasta moja na kubana mitindo miwili tofauti. Na hizi style ambazo nakuonyesha ni style ambazo ziko very simple, ni za haraka, yani ndani ya dakika 5 au 10 unaweza ukawa umepata mwonekano mzuri kabisa. Haina haja ya kukaa na nywele ambayo imechakaa, nywele ambazo hazijachanwa, nywele ambazo haziko katika mpangilio mzuri. Sweethearts, una haraka haraka ya kwenda labda kutoka tu mara moja au kwenda kwenye shughuli na hujapata muda wa kutengeneza nywele. Hii itakusaidia sana, na pia hata kwenye maisha yako ya kila siku unaweza ukabana hizi style kila siku na ikawa kama style yako ya nywele. Unaweza ukabana ukiwa na nywele ndefu yenye dawa ama isiyo na dawa au nywele fupi, nywele yote inafaa kubana hizi style sweethearts. Rasta ambayo naenda kutumia inaitwa Bambacha kutoka kampuni ya Darling, na hii ni namba 1 ya 900 kama ambavyo unaona. Kwa hiyo naenda kuonyesha namna ya kubana hii, lakini nitatumia hiyo namba 900 tu peke yake kwa sababu nataka kidogo rangi kwenye nywele yangu, sitaki kutumia nyeusi. Nimetumia sana nyeusi guys. So yeah, unaweza ukabania nyeusi, unaweza ukabania yenye rangi, ni wewe tu chaguo lako na unataka muonekano wa aina gani sweethearts. Yeah. So hii rasta ni laini kama ambavyo unaiona, ni laini sana, lakini ina texture kama nywele asilia. Leo nishapaka makeup kabisa. So yeah, nywele yangu kama ambavyo unaiona ipo ipo tu, haina mvuto, yani imejifunga funga, haina a wala b, lakini niliosha actually hazijajifunga sana kama ambavyo zinajifungaga. Niliosha nikapaka leave-in conditioner, sema zimekauka kauka, so na spray maji kwenye nywele na nywele yangu imekuwa nyekundu. Wengine mlikuwa mnaniuliza unafanyaje nywele zako zinakuwa nyeusi? Nywele zangu obvious waga sio nyeusi, waga napaka rangi. Siku nitafanya tutorial inaonyesha rangi gani napakaga kwenye nywele zangu zinakuwa nyeusi, lakini asili ya nywele yangu ni nywele nyekundu kama ambavyo unaziona ya, lakini ni kipilipili lakini kinakuwa. So nimezispray maji. Ukispray maji nywele hasa kama ambayo haina dawa inachanika kiurahisi sana, kwa sababu nywele ya kipilipili guys, mnajua mtiti wake, yani zinakuwaga ni zinajifunga kuliko maelezo. So natumia hicho kitana hivi aina ya hiki kitana guys, leo nakosea kuliko maelezo. Hivi vitana vinakuwaga vizuri sana kwenye kuditango nywele, yani kuchambulia nywele, kuchania nywele hasa zinazojifunga funga, vitana ambavyo vinakuwa na pande mbili. Then natumia hiyo brush. Hiyo brush ina meno aina mbili. Kuna ambayo ni kama brush ya viatu kwa katikati chini na juu vipo kama vile vya kuchania weaving. So ukipata brush aina yoyote guys, tumia ili kunyoosha tu nywele, nasaidia kulaza nywele. Yeah. So nazibana nywele zangu kati. Kama nywele zako ni fupi, tumia gel ya aina yeyote. Hata kama nywele zako ni ndefu. Za kwangu hapo ndefu zinabana, lakini huku nyuma zinaachia achia kwa sababu hazilingani nywele zangu. Nilikataga kuna kipindi nikakata ovyo ovyo. So uwaga pia baada ya kubana kama hivi nachukua gel ya aina yoyote ambayo inaendana na rangi ya nywele, I mean na type ya nywele yako ambayo inaweza kushikiza nywele zako, unaipaka kwa juu. Kama nitapaka kwa juu, then nitafunga kitambaa ziweze kushikamana. Na kama nywele yako ni fupi kabisa, anza na gel kuanzia mwanzo, then unabana. Angalia video zangu za nyuma, nimeelekeza jinsi ya kubana nywele fupi ambazo hazina dawa na ambazo zina dawa, unabana kwa mtindo huo huo mmoja. So baada hapo kile kidunguli na kisuka kwa juu yake hivyo kama njia tatu, then kiweze kujikusanya pamoja. Then nachukua gel sasa. Tumia gel ambayo unaona itafaa nywele zako wapenzi. Tafuta gel ambazo zinakuwa ni holding gels kwa ajili ya kushikamanisha nywele, kwa ajili ya kulaza nywele. Then unapaka kama hivyo, nywele zitakuja zitalala. Unapaka then unapitisha brush au kitana cha meno madogo, kwa sababu nywele kama nywele peke yake ukibana lazima vitakuwa vinaachia achia, na sometimes unaweza kutumia gel na nywele kidogo ikaachia, lakini sio mbaya, unarekebisha tu. Kwa unapaka namna hiyo, then tunaendelea kama kawaida. Nitafunga kitambaa baada ya kupitisha hicho kitana cha meno madogo kuzilaza vizuri ili gel ishikamanishe vizuri, then nafunga kitambaa. Hakikisha unafunga kitambaa chenye muundo wa silk, kile vile vya kuteleza au chepesi kama hicho. Unafunga, unakaza vizuri, unapitisha vizuri ili uweze kupita sehemu zote ambazo nywele zinatakiwa zishikamane. Mimi hasa huku nyuma nahakikisha pamekaza vizuri, pamenyooka, kwa sababu huku ndo nywele zangu ni fupi. Kwa baada ya kufunga hicho kitambaa nitaendelea na shughuli nyingine labda za kuandaa rasta, huku nikisubiria nywele yangu ishikamane vizuri na zilale vizuri wapenzi. Ndani ya dakika 5 hivi nywele inakuwa imeshikamana tu vizuri, huna haja kusubiri forever.
So natumia hiyo brush kuchana chana hizo nywele, zitatoka nywele ambazo zimekaa tu ovyo ovyo, zitachomoka chomoka kama ambavyo unaona, zitabaki kwenye brush. Inasaidia kutoa uchafu uchafu kwenye rasta yako. Na kumbuka nimekwambia hii rasta ni laini guys, na ni nzuri sana kwa kubania, hata kama unabana maharusi wapenzi, ni nzuri sana. Unabana style yako ya kila siku na haibagui, texture yake ipo katikati. Kama una nywele zisizo na dawa inakubali, nywele yenye dawa inakubali. So yeah. Then napaka mafuta, tumia mafuta yote hata kama ya Vaseline, zipake ili ziweze kung'aa vizuri na pia kushikamana vizuri, zisichachamae chachamae. Kisha natumia hiyo rubber band nafunga huko juu kama ambavyo unaona. Naifunga huko juu rubber band ili nipate sehemu ya kushikiza nywele zangu kutoka kwenye rasta kwenda kwenye nywele yangu asilia, na nimefunga huko juu kama ambavyo unaona, sijafunga katikati ya nywele, nimefunga huko juu hiyo rubber band. Nitabakiza kipisi cha rubber band kama ambavyo unakiona hicho kwa ajili ya kuattach sasa kwenye kiponytail changu. So namna hiyo tunaendelea. Baada hapo nywele zangu zitakuwa zimeshashikamana. So ule muda ambao nilikuwa naandaa rasta ndio muda ambao nilikuwa nasubiria. Angalia sasa uhea umelala mahala pake. Kuna vinywele vinakuwa vibishi sana ukibana, but anyways vitajisolve baadaye. So nachukua hiyo rubber band na iattach hapo kwenye kidunguli changu, hakikisha inakaza vizuri. Nimepaliwa, sorry. Inakaza vizuri, then nairudishia kwa nyuma kama hivyo. Then kile kipisi kimebaki juu kidogo na viligia pale kwenye kimkia ili rangi ya nywele yangu ile nyeusi ndani isije kaleta kero kwenye hii nywele yenye rangi. So ya baada hapo nazigawanyisha mara mbili, then nitaviliga na kuizungushia hapo kwenye hicho kidunguli. Tunatengeneza hii inaitwa ninja bun, hii style inayobana. Kwa hiyo anazungusha huo upande mmoja, nimegawanyisha sawa kwa sawa. Kama ambavyo nilikwambia kuna vinywele ni vibishi vitasimama tu. Sometimes vinakuwa vibishi, sometimes vinalala vyote. So yeah. Kwa naizungushia naiviriga kwanza, afu naizungushia hapo kwenye kidunguli. Unakaza lakini usikaze sana unapozungusha, ili ikaze vizuri, ikae vizuri kama hivyo ambavyo unaona wapenzi. Na kwa unaendelea unazungusha mpaka uone vinywele vimeishia mpaka vile vya ncha kabisa. Ndicho ambacho unatakiwa kufanya. Guys, msisahau kurepost video zangu, just feel free repost, lakini mnitag. Yeah. Ukitaka kushare na wengine, share na wengine, wanasema sharing is caring. Yeah, na pia mnakuwa mnani support 100%. Tuendelee kusukuma gurudumu la urembo, tuendelee kuongeza familia kama ambavyo tupo sasa, tuko laki na kitu, so let's keep on going wapenzi. Na pia asanteni mnaonitumia suggestion ya styles ambazo mnataka niwasaidie kuwafundisha. Pia kama una suggestion yoyote nitumie kwenye Instagram DM yangu vivianatz.official, na kama nachelewa kujibu mnisamee, lakini nitaijibu tu pale ambapo nazisoma. Kumbuka message ni nyingi, lakini tutajibu kama kawaida, siwezi kuacha kuwajibu wapenzi wangu. Na asanteni sana kwa support yenu, nawapenda sana. Pia mnaweza mkanitumia DM videos ambazo mnataka kuziona, kama mnataka vlog, lakini vlog hatutafanya kwenye hii channel, tutafanya kwenye channel nyingine. Kama mnataka comment down below. Yeah. So baada ya kuviriga kitakuwa kama hivyo ambavyo unaona. Unaona rangi ambavyo inafanya mambo yawe vizuri. So nimeweka vile vibanio, hivyo vibanio vile vya maharusi vya, lakini vipo kama kipepeo fulani hivi unachomeka, unaweza kuweka urembo aina yoyote. So that's it sweetheart kwenye hii style. Then taonyesha na style nyingine ya pili. Hii style unaweza kubana kwenye harusi, kwenye sherehe yoyote, kama ni maid, kama ni mgeni mwalikwa, yeah. Then kuna hii style ya pili, hii inaitwa ya viputo, kwa sababu unaitengeneza hivyo dunguli dunguli, viputo style. Ile inaitwa ninja bun, hii inaitwa viputo style. So it's 2 in 1, rasta moja mitindo miwili. Next time nitawaletea style mbalimbali kwa kutumia rasta hiyo ya aina moja, lakini nawekea mitindo mbalimbali ambayo iko very simple. Kama nilivyokuambia, hii ni mitindo ambayo iko simple, mtu yoyote anakubana au mwenyewe unajibana muda wowote, na unaweza pia ukaziachia kama zilivyo, au unaweza ukatengenezea style. So natengeneza, natumia rubber band zile ndogo ndogo nyeusi na bana kama hivyo, kutengeneza hivyo vinaitwa vidunguli au viputo, ili kuleta tu muonekano ambao wa tofauti kidogo wapenzi. Haina mengi, haina mapungufu, but it's the best. Ni style ambazo ni nzuri, unaweza ukapendeza na nywele yako ikawa haijakaa hovyo.
Kwa sababu unapoweka extension kama hivyo nywele inaonekana ina ushiba, yani style inakuwa imeshiba, imekaa vizuri zaidi. So ni hayo tu wapenzi wangu. Comment down below kama umependa hizi style, na kama ukijaribu please ni tag, nitumie picha na pia share na wengine. Kwa hiyo nimebana rubber band mpaka nywele zilipoishia huko chini. Sasa nitakuonyesha nitakachokifanya kwenye mkia ili iweze kukaa vizuri. So unaweza kuona hiyo rangi imeng'arisha sana hii style, inaonekana ni style fulani hivi, yani ya matata sana, ya kistar, let's say that. Msinikujie lakini so yeah, lakini tu ni unafanya tu kitu, unatengeneza tu tofauti kidogo, then kitu kinakaa mahala pake. So huko chini nimeiviriga kama hivyo, then nakuja na bana rubber band, and then baadaye pia nitakuja nitaweka chupio ili ziweze tu kukaa vizuri, zisisimame simame wapenzi, ikae neat, ikae vizuri. Actually nimeipenda sana hii rangi, ni namba 900. Unaweza ukanunua bunda ambayo ina hii rangi tu na ukafanyia mambo yako. Kwa hiyo kama hapa nimechomoa kwenye, nimetumia tuseme bunda moja la hii rangi ya hii hapa ya 900, lakini pia kama unataka ujazo zaidi tumia bunda mbili mpaka bunda tatu, linakuwa limeshiba vizuri. Kumbuka nywele lazima ijae vizuri. So thank you so much for watching. Nawapenda sana, tukutane Instagram @vivianatz.official. Bye bye.